Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Mwijaku bwana kaamua kumwashia moto Aristote.
Yep.
Hataki kumwacha kabisa. Akachukua ushindi, akachukua point.
Rahisi rahisi hivyo. Hawezi. Kwa ni kushikana shingo juu ya shingo, unaweka nasikia kwamba weka mguu niweke kisigino, siweka nini nini, weka shingo niweke kichwa. Kwa hapo ni ameamua kumvaa. Wameamua kusemana. Huyo kamsema, kamchamba, kaongea, ukualikwa, uliingilia tu, sherehe sio ya kwako, ukaja, uja vitu kama yani alikuwa amealikwa lakini pesa haukutoa na ukaja kwenye shughuli. Kilichomkera Aristote ni kwamba mmefika kwenye shughuli unaweza kuwachama mpaka ndugu zake, dada zake, mke wake, watu wake ambao wamealikwa, mara wamekuja wamechelewa, wewe ni kama nani? Kwa sababu unajua MC ndo anakuwa mtu ambaye ni mwongeaji. Kwani jamani inakuwa sio vizuri, sio vizuri. Yaani imagine tunatoa tumealika mtu atakao kufikia saa 1, unafika MC ndo anakuwa ana haki ya kuuliza, anafoka kabisa.
MC ana haki
Sio vizuri bwana. Yaani yule ndo kama vile mkuu wa shughuli nzima.
wa shughuli.
Lakini mtu anajitokeza tu mwingie tu anapewa nafasi ya kuongea, unaweza kuongea mambo ya ajabu, mara nini nini, vitu kama vile inakuwa sio shikaji, haipendezi. Mwijaku unaongeaji sana.
Mwijaku bwana kupitia akaunti yake ya Twitter ameweza kutweet, alafu akaja aka screenshot akaweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameweza kuandika kwamba tatizo lilipendeza kuzidi bwana harusi. Na jamaa bado
Kwamba tatizo alipendeza kuliko bwana harusi.
linazidi kumdigi. Ilisema mke wake afikii mke wa Aristote azuri eti nilipendeza kuliko bwana harusi.
Haya bana.
Anasema tatizo nilipendeza kuzidi bwana harusi, so lazima povu la kutuliza machungu litoke, ila alaumiwe Kitupe kwa suti kali ya milioni 2.5, sio mimi please.
Hiyo suti milioni 2
5.
Tanzania, milioni 2.5 hapo.
Kuongeza zero.
Wako vizuri sana. Kweli.
Alafu akaja akasema Kitupe umeniponza kwa suti kali. Mkali wenu akaja akasema ndo usitoe mchango japo umependeza.
Unaenda tu kushadalia kwenye shughuli za watu, usitoe pesa hata 100 kweli? Mwijaku ni kweli? Haya sisi hatutaki kuyajua haya.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mkali wenu acha mchango, saa 12 alifika kuwahi ubwabwa na take away. Aliomba japo kwamba aliomba japo alipendeza. Kwamba saa 12 alifika kuwahi ubwabwa na take away aliomba japo kapendeza. Ila sikuwa nafahamu kumbe na wanaume wanalingishiaga kupendeza. Nilizani ni mambo ya wanawake tu ndo wanakuaga na hizo mambo za nilipendeza kuliko fulani. Sasa wanaume inakuwaje?
Mwijaku. Kama nilipendeza kuliko bwana harusi, kwanza kujisifu. Lakini pia inatokea, lakini kwa sababu unakuta unapendeza kuliko bwana harusi, inawezekana tu kwa sababu kila mtu na mwili wake. Kwa hiyo sio mbaya.
Umega saa kwamba suti 200,000 ukumbini umeenda saa 12 na take away unataka wakati hujachanga. Huyu mwingine sawa kwamba kwani Mwijaku kutoa mchango kwenye harusi ni lazima au ni yali ya mtu? Kwa sababu kwamba kama ni yali, kwa nini alienda na anajua hajachanga? Kama si njaa na take away anaomba awekewe. Anasema ili jamaa punguani kabisa.
Yaani sasa hivi ameshaonekana mtu wa ajabu kwa swala kwamba afungie chakula. Hapo ndo kazingua sana. Kama ni kweli
Lakini mbona ni wengi wanaombaga?
kufungia chakula kwenye shughuli ya mtu. Wewe unaweza kwenda kwenye shughuli ya mtu kaambia nifungieni chakula.
Kipindi kwa mtoto.
Sasa hivi unaweza ukaenda kwenye shughuli ya mtu ukaambia nifungieni chakula basi kidogo. Yaani hadi yule mwenye shughuli amwambie mtu sasa, unamwona yule jamaa mfungie chakula, weka hivi na hivi na hivi, afu mpelekee tena nacho nyumbani. Yaani bila wewe kujua hata kama hivyo, yani kama anakuja mshikaji wangu ule huwa, kwa mfano mimi nakufahamu unakula sana. Kwa hiyo mimi ukija kwenye shughuli yangu tamwambia hata mtu wewe, huyu jamaa mfungeni chakula, yule pale kaa pale mfungeni chakula cha kutosha. Akisha mwekeni kwanza cha kuzidi, ale sana, lakini pia mtamfungia, mtamweka kwenye begi aende nacho nyumbani. Kwa sababu najua wewe ni mashine gani. Mashine gani?
Kusaga na ukoboa. Kwa hiyo lazima mimi kwa watu kama sisi ambao tunaishi na wewe tunajua jamaa wangu ni fukuzi, kwa hiyo lazima nimpatie chakula cha kutosha. Sasa ni aibu kwenda mwenyewe jamani nifungie tu chakula basi. Unaona kwa wapishi, jamani nifungie basi chakula basi kidogo. Fungieni hata hamna kabakuli bakuli hapo jamani. Kwa hiyo inakuwa ni aibu sana hapo. Ukishakuwa mtu mkubwa unajiheshimu. Unajua huyu alikuwa anagombea ubunge, sasa mbunge anaenda kuomba chakula. Imagine. Mwijaku alikuwa anagombea ubunge, sasa angekuwa ni mbunge. Sasa mbunge anakuwa anaenda kwenye shughuli za watu, anaomba nifungeni chakula. Sasa inakuwa ni hatari sana. Mwijaku kwanza angekuwa hata bunge kwa shafukuzwa sana. Yule jamaa angemwambia hata kaa kimya, kaa kimya, usinunge, kaa kimya. Unafikiri labda ni waandishi wa habari, kumbe unawaambia serikali yeye ujue unaweza kufukuzwa hata bungeni. Mwijaku DC kama DC.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba cheki huyo dada mwenye blue alivyotamani anavyotamani hips zako. Eti mdada mwenye blue anatamani hips za Mwijaku. Watu wanadharau.
Kwa hiyo ARISTOTE anasema kwamba anamwambia kwamba kipindi kile cha Tanasha ulilia mpaka makamasi, machozi unatamba.
Eti leo unataka kuongea. Oh, stop.
ARISTOTE.
Maana inamaanisha nitakufunga.
Maana yake kama ni mimi basi unakoelekea sasa. Kama
Nikasema ARISTOTE.
kwa maana yake yani kwa Tanasha alafu sio moja walishamwambia kwamba lilia sana mshikaji.
Kwa sababu unajua kitendo cha kuita waandishi wa habari na kuanza, yani wakusanye wewe, uongee wewe.
Unajua sometimes
Nikasema eti wakina Diamond wale wa kwetu wale, wale watu wa nyumbani. Mimi kuongea hivyo nilikuwa namaanisha mtu wa nyumbani na mmoja.
sio biological father. Unajua bana ukamwambia sometimes unaweza kuwa unajifanya mwamba fulani hivi, lakini ukishafika sasa unaweza kuwaza sasa amenipeleka kunifunga.
Natangia hapo hajawahi kuongea.
Akaacha kumuongelea tena. Alianza kumuongelea tu Tanasha, Tanasha tunakutana naye, ameniomba kabla hajaja. Aliongea tena. Na Tanasha ameniambia, amenipigia simu.
After Nasha walionekana siku moja wanaongea live, nikasemaje? Tutaenda Zanzibar tumlete mdogo wake.
Peleka Morogoro. Huyo jamaa waga asikiagi, lakini ambaye alilia sana. Kwa hiyo yeye kwenye matatizo nini anakuwa mpole. Akasema sasa naenda kufungwa. Imagine kipindi kile imekosekana, yuko selo, alikuwa ni selo Hospitali, sijui ni hospitali.
Yeah.
Alikaa ndani Mwijaku ile kesi yake hii.
Yeah.
Wakaanza kutafuta 500,000 sijui imepelea, imai 500,000 inakuwa ni changamoto kuipata. Alafu unasikia Diamond anakushtaki.
Alafu mastaa kumbe hawana hela eti.
Inakuwa ni changamoto hela. Sema kama sisi tumesha kawaida tu, sema tulikuwa mwenyewe na majina hivyo.
Kama sisi tu. Sema wale tayari.
Majina yanajulikana. Ndio hivyo sometimes hata kuomba msaada mnashindwa kwa sababu tunaamini mna hela.
Hivi unajua kumbe kutafuta ustaa ni kazi ndogo sana. Yaani wewe ukisema hapo kama ujitoe hata akili ufanye bomb fulani hivi.
Unakuwa start yake.
Yaani alafu uka maintain unakuwa.
Ni kazi. Okay. Tutakuwa lakini ni kazi.